Now, we as ODM members, we are not aware of the agendas and we are not going to allow such kind of gathering to happen here in Nairobi.
Habari ya jioni watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mmekuwa na siku njema mahali popote mmekuwa mkinitazama. Karibuni ili tuendelee na uchanganuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, kuna hali ya wasiwasi ambayo inaendelea kushuhudiwa kule jijini Nairobi masaa machache kabla ya Oburu Odinga kuongoza mkutano wa NDC siku ya kesho tarehe 27. Kwa upande mwingine watazamaji wangu, naye Edwin Sifuna ambaye ndio Secretary General wa chama cha ODM, naye atakuwa anafanya mkutano parallel, mkutano tofauti na ule ambao utakuwa unafanywa na Oburu Odinga huko huko jijini Nairobi. Kabla sijaendelea kuwafahamisha zaidi watazamaji wangu ama sijawaelimisha kwa kiundani kuhusiana na ripoti ambazo tunazipata jioni ya leo kuhusiana na kuondolewa kwa Edwin Sifuna kama katibu mkuu wa chama cha ODM, ningependa kuomba muweze kulike hii video na pia muweze kusubscribe hapa BM Daily Politics, ndipo mkuu wa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, ni habari njema kwa Edwin Sifuna baada ya yeye kuondolewa kama katibu mkuu wa chama cha ODM siku chache zilizopita. Baada ya yeye kuondolewa, watazamaji wangu, alikimbia mahakamani na kupinga kuondolewa kwake, na bado mahakama itakuwa inatoa uamuzi. Lakini siku ya leo watazamaji wangu, kuna breaking news ambazo tunazipata kutoka kwa Political Parties Dispute Tribunal. Na habari zinasema ya kwamba Edwin Sifuna bado hajaweza kuondolewa kama katibu mkuu wa chama cha ODM. Sifuna survives ouster bid as ODM Secretary General. Political Parties Dispute Tribunal directs the party to follow and exhaust its internal dispute resolution mechanisms. So unaona watazamaji wangu, sasa ni mpaka ODM ikae chini ifuate zile ratiba ambazo zinafaa ili iweze kumuondoa Edwin Sifuna, kwa sababu kuondolewa kwake watazamaji wangu ni kinyume na katiba ya ODM. Sasa watazamaji wangu, kesho ni kesho, na Edwin Sifuna ameamua hakuna kurudi nyuma. Kama tu vile ambavyo walikuwa wametangaza hapo awali, tarehe 27 watakuwa wanafanya mkutano wa Linda Mwananchi Rally kule jijini Nairobi, na pia watakuwa na NDC meeting ya the people, yani na wananchi. Wakati Oburu Odinga anafanya NDC ya delegates wa ODM, kwa upande mwingine naye Edwin Sifuna, kina Osotsi Orengo, Babu Owino watakuwa wanaingia hapo hapo jijini Nairobi kukutana na wananchi, ambapo kutakuwa na mega rally. Masaa machache ambayo ameweza kupita, Edwin Sifuna amesema kesho ni kesho. Hii kumaanisha kwamba yuko tayari kukutana na wananchi. Mahali imefikia sasa hivi watazamaji wangu, wananchi ndio kusema, ground ndio kusema, kura ndio kusema, sio mambo ya chama tena. Huenda chama cha ODM kinakimbia mbio zake peke yake, lakini je, iko na wale supporters wake? Wananchi wako pamoja na wao ama wanakimbia tu peke yao? Lakini unaona kwa upande mwingine naye Edwin Sifuna, ile support ambayo amekuwa akiipata kwa wananchi, maelfu ya wananchi wamekuwa wakijitokeza kwenye mikutano zake, na kesho itakuwa ni historia watazamaji wangu katika historia yake kwenye ulingo wa kisiasa. Edwin Sifuna atakuwa anafanya mkutano mkubwa peke yake bila kusaidiwa na ODM, yeye tu na wananchi. Kesho Linda Mwananchi Tour, People's NDC, Friday 27th March 2026, Ufungamano House, Mamlaka Road, kuanzia saa 3 asubuhi. Ndio Edwin Sifuna watakuwa wameanza kukutana na wananchi ili na wao wazungumzie kuhusiana na mwelekeo wao, kwani ni nini ambacho watakuwa nakifanya. Wataendelea kukaa ndani ya ODM kweli? ODM ambayo haijaweza kumaliza ile migogoro yake, hakuna leadership ambayo inaeleweka sasa hivi. So pia siku ya kesho ndo tutakuwa tunajua hatima ya ODM iko na mpango gani, na viongozi kama kina Edwin Sifuna wataendelea kushikiliwa pale ama watangatuliwa kabisa, kwa sababu ni mambo ambayo wananchi wamekuwa wakitaka kuyasikia kwa kipindi kirefu. Hivi vita ambavyo vinashuhudiwa ndani ya ODM sasa hivi vitakwisha lini? Na mbona hivi vita vimekuja tu baada ya Baba Raila Amolo Odinga kuiaga dunia? Kwa sababu wakati Baba Raila Amolo Odinga alikuwa hai, hiki chama kilikuwa na umoja, kilikuwa na unity, kilikuwa kinazungumza kitu kimoja, na hata hivi vita na migogoro ndani ya ODM haikuwa inashuhudiwa kama vile ambavyo inashuhudiwa sasa hivi chini ya usukani wa Oburu Oginga. Nataka niwapatie fursa watazamaji wangu muweze kusikiza ujumbe kutoka kwa vijana wa Gen Z kutoka kule jijini Nairobi, youth leaders, wakionya kuhusiana na huo mkutano wa Oburu Odinga siku ya kesho, Wakisema ya kwamba hakuna mkutano ambao utakuwa unafanyika, wataenda wauvuruge na kuhakikisha kwamba Oburu Odinga hatopata nafasi ya kufanya huo mkutano wake kwa amani. Ndio nawaambia watazamaji wangu, mambo yanazidi kuchemka. Oburu Odinga ako na kibarua kigumu ili kudeal na hao vijana wa Gen Z ambao watakuwa na nia ya kuvuruga huo mkutano wake wa NDC siku ya kesho kule Jamhuri Grounds. Kabla ya kuwekea video mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
I have two agendas or two important issues that I may like to discuss. Number one, about ODM. As you people know, you have heard about ODM NDC, and now it's changed from NDC to SDC. And as an ODM member and as a young leader of this nation, we are not going to allow such kind of gathering here in Nairobi. NDC, SDC is not going to happen. That's a meeting that was called, that was organized by President Mr. Ruto. Now, we as ODM members, we are not aware of the agendas, and we are not going to allow such kind of gathering to happen here in Nairobi. You see? Again, as you all know, Baba Jakom was, is, and will be always right. Jakom fought for multi-party democracy. Mr. President now is interfering with what Jakom fought for. And that's why he has advised and he has called two people like Gladys Wanga to organize such kind of a meeting. We are not going to allow that gathering to happen here in Nairobi. Yeah? Here in Nairobi. We are not going to allow. As you all know, I have been trying to talk to party leadership so that Winnie can be considered as a deputy party leader for now. The other day, some ODM members called Winnie to brainwash Winnie that Winnie is going to be, she's going to be considered during this gathering. That is not true. Winnie is not even in the agenda. Yeah? And as you all know, there is a Political Parties Act, and there is everything. Political parties are also being governed by rule of law. For them to be serious about what they discussed with Winnie the other day at Joff, the minutes could have been taken to party leadership through Secretary General. Secretary General notified NEC members. NEC members considered it to be agenda.
Kama vile ambavyo umeweza kusikiza, huo ni ujumbe kutoka kwa vijana wa Gen Z, kutoka kwa mayouth wa ODM kutoka kule jijini Nairobi, ambao wanazungumzia kuhusiana na huu mkutano wa kesho. Na unajua hapo awali walikuwa wanampendekeza huyu binti Raila Amolo Odinga ambaye ni Winnie Odinga akuwe mmoja ya viongozi pale ndani ya ODM, apewe nafasi ya kuwa deputy party leader, pia yeye aweze kupata ule uongozi wa ODM. Lakini hayo ni mambo ambayo yatakuwa yanajulikana kesho kama yeye atakuwa ndani ya ule mkutano wa NDC ama hatokuwa, kwa sababu baada ya hizi vuta ni kuvuta ambazo zimekuwa zikishuhudiwa kuhusiana na kuondolewa kwa Edwin Sifuna, mara mingi tumekuwa tukiona anasimama na kina upande wa kina Edwin Sifuna, hataki Edwin Sifuna aondolewe. Sasa kesho hatujui kama Winnie Odinga atakuwa anafika, lakini tunamtarajia afike kwenye huo mkutano wa NDC. Na kwa hapo watazamaji, lakini nyinyi sijui mko na maoni gani kuhusiana na huu mkutano wa siku ya kesho na vile ambavyo mambo yameanza kuchemka, kuna hali ya wasiwasi, yani hakuna mtu ambaye anajua ni nini ambacho kitakuwa kinatokea siku ya kesho, kwa sababu ODM watakuwa wanapigana wao wenyewe kwa wenyewe, ODM team A na ODM team B.
Unaona kuna Edwin Sifuna ambayo itakuwa inafanyika parallel na ile ingine ya Oburu Odinga kwenye upande ule mwingine, na unaona tayari vijana wameanza kutishia kusema kwamba watakuwa wanauvuruga ule mkutano wa Oburu Odinga. Wewe mtazamaji wangu, sijui kama utajitokeza, kama uko karibu na haya maeneo ambayo yatakuwa yanafanyika mkutano siku ya kesho. Je, utajitokeza ili uweze kuona vile hali ilivyo kwa sasa hivi? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.